Papa, Papa, Papa.
Ni wiki ya Azaki Dodoma wahi he, haya uje tu discuss maendeleo ya jamii he, haya tuje tuungane na zaki zetu, haya jukumu kulijenga taifa letu.
Jamani, nimekuja katika banda hili, nimeona tu limeandikwa Femina Hip, kuna Femina Club, kuna Ruka Juu, kuna Sema na Fema, kuna Fema Talk Show, kuna Fema Jarida, kuna Cheza Salama na kuna kundi la watu kama mnavyoona hapo. Kuna ofisa wa Femina atajitambulisha jina na kutuambia hii Femina ni nini, wameleta nini kwenye maonyesho haya ya Azaki. Hali kadhalika mbona kuna kundi kubwa la watu hapa wanafanya nini?
Sawa. Asante, mimi naitwa Amabilis Batamula, ni mkurugenzi, ni naibu mkurugenzi wa shirika la Femina. Tumekuja kwenye wiki ya Azaki kushiriki kama mojawapo ya Azaki hapa Tanzania. Banda letu kama unavyoliona, sisi tunafanya kazi na vijana pamoja na vijana. Tunahusika na kuelimisha na kuhamasisha vijana, kuwapatia taarifa na maarifa ya kuweza kulinda na kujenga maisha yao. Tuna klabu kwenye shule za sekondari, tunachapisha jarida la Fema ambalo linasambazwa kwenye shule za sekondari, lakini pia tuna vipindi vya TV, Fema TV Show na Ruka Juu ambalo ni shindano la ujasiriamali. Tuna kipindi cha redio kinaitwa Fema Radio Show. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa ajili ya vijana pamoja na vijana. Na hapa unaona kundi la watu kwa sababu tunaamini katika ushiriki na ushirikishwaji. Kwa hiyo hata katika maonyesho pia tunataka watu washiriki na kushirikishwa. Tuna zawadi mbalimbali ambazo watu wanaweza kuzishinda hapa, tutaziweka muda si mrefu na mchezo utaendelea. Kuna wengine washashinda kanga, washashinda t-shirt, lakini tunafanya tena kwa raundi nyingine tuone nani anaweza akaibuka mshindi. Naam.
Basi watazamaji, tutashuhudia na hata Jane Charles nitamuita na yeye tuone kama ana bahati, na mimi pia nitajaribu bahati yangu tuone kama tunazo hizo bahati za kushinda zawadi za Fema. Pale mnaona kuna kanga, hapa kuna pipi, hapo kuna chocolate. Huu ni mchezo. Angalieni watu wenye bahati zao wanavyocheza sasa huu mchezo. Dada wa kwanza anajaribu bahati yake. Mpigeni makofi. Dada ameshinda. Dada njoo mara moja. Dada njoo. Jina unaitwa nani?
Naitwa Ana Malongo.
Ana Malengo. Bwana wewe dada una bahati. Wewe bwana tu. Bwana eh. Hapa watu wanakomba mazawadi kama wameokota. Naomba wa pili. Picha, twendeni dada wa pili. Dada naye kashinda. Au tunamhesabia kanga. Mnamhesabia kanga. Ni clear cut. Plana huyu. Dada ikiwa katikati unakosa kabisa. Aya bwana. Huyu dada maskini kakosa kidogo tu. Aya, kaka mwingine anajaribu bahati yake. Kaka naye kakosa. Imepitiliza. Aya, dada mwingine anajaribu bahati yake. Dada yuko kwenye mstari amekosa. Dada mwingine, angalieni watu wanavyojaribu bahati zao. Yes. Hata hivyo imekataa. Haya, mwingine. Jeni, hebu ingia hapo tuone. Dada umetisha. Dada njoo, dada jina unaitwa nani? Dada jina unaitwa nani?
Gertrude Kileo.
Getu una bahati. Jisikiaje kushinda?
Najisikia furaha.
Basi.
Hela burudani zinakuwa zina nafasi yake ndani ya maonyesho haya ya asasi za kiraia ndani ya wiki ya Azaki 2021, Azaki na maendeleo. Sawa.
Hebu ngoja na mimi namshuhudia huyu dada yetu Jane Charles na yeye akijaribu bahati yake. Bwana kuna jamaa kashinda. Kaka njoo mara moja kaka. Kaka njoo. Jina unaitwa nani? Kaka jina unaitwa nani?
Matthew Kayombo.
Aisee, hongera sana kwa kushinda.
Asante sana.
Asante sana. Jamani tunaangalia na mtangazaji wetu Jane. Tunaangalia na mtangazaji wetu Jane. Ngoja.
Ngoja tunamwangalia mtangazaji wetu Jane. Tunamwangalia mtangazaji wetu Jane kama na yeye ana bahati. Tunaangalia mtangazaji wetu Jane kama ana bahati. Watazamaji, katika hili banda la Femina, huu mnauona kama ni mchezo tu. Hii ndio siri ya mafanikio katika maisha. Yaani vitu ambavyo vinawekwa kwenye hivi vijichumba, unarusha kubahatisha, ukipata bahati unapata. Kwenye maisha ukipanga malengo, ukiogopa kujaribu, utashindwa kufanikiwa. Sasa wanachofanya Femina ni ile wanaita wenyewe be daring, yani jaribu, uthubutu. Yani kwa mfano naitamani hii kanga na lazima nirushe hiyo chupa ili niipate. Kama sitajaribu sitaipata kabisa, lakini nikikubali kujaribu napata. Sasa hapo uwanjani ni mchezo tu, lakini kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kiukweli, kupata mafanikio lazima uwe na uthubutu wa kujaribu kufanya kile ambacho unataka ushinde, usikae tu. Sasa wale ambao wameshinda hapa, mmeona wakipata bahati, mnaona kama bahati, kumbe maisha sio kubahatisha. Maisha ni uthubutu na kujaribu, utafanikiwa.
Mchango kukuza uchumi wa nchi.
Hongereni sana.
Azaki, Azaki. Hii ni wiki ya Azaki na maendeleo. Azaki, Azaki. Inatoa mchango kukuza uchumi wa nchi.